Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote atakayesimama kwa lengo la kuitafuta Lailatul Qadr, nayo pia ni kifutio cha dhambi. Siku za Lailatul Qadr hazijapita bado, zipo. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arad an yadhakkara au arada shukura. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min as-saimina wal-qa'imina wat-taibin. Alhamdulillahi bini'matihi tatimmu as-salihat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa safiyuhu. Nashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى، حيث قال جل في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه ففدية طعام مسكين، ومن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. عباد الله، عباد الله، watukufu wa Islamu, ni masikitiko makubwa kwamba hii ni Ijumaa yetu ya mwisho ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni Ijumaa nzito kidogo, ni Ijumaa ambayo kwa yule mwenye kuiangalia safari yake alipotoka na alipo na anapokwenda atajua uzito wa Ijumaa ya leo. Lakini nianze kama tunavyoanza siku zote kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu, enyi waja watukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmekuwa watukufu kwa sababu mmekubali kufanya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana mmekuwa watukufu, na bila kuyafanya hayo utukufu hautokuwepo. Mmekuwa waheshimiwa kwa sababu mmejiheshimu kuweza kuya practice yaliyoko ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo tunaposema waja watukufu, maana yake kuna jambo tumelifanya na Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutuzidishia hilo, tuendelee kulifanya katika maisha yetu yote. Na ndio maana tumeambiwa kwenye Qur'ani, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ibada haishii tu mwezi wa Ramadhani, mpaka kifo.
Ndo commitment yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, aya nilizotangulia kuzisoma hivi punde zinadhihirisha kwamba Ramadhani ina mambo muhimu na iko mwishoni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira, hadithi tatu mfululizo zinazungumzia masala yanayohusu muda tulionao na Ramadhani yetu hii. Hadithi ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kumbe kufunga ni sababu ya kusamehewa dhambi. Allah subhanahu wa ta'ala asamehe dhambi zetu kwa sababu tumefunga. Hadithi ya pili, Abu Huraira pia akasimulia kutoka kwa Mtume, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote atakayesimama kufanya ibada za usiku mwezi huu tulionao, kumbe na lenyewe pia linafuta madhambi. Kwa wale waliosimama Allah wafutie madhambi, na kwa wale ambao hawajasimama muda bado upo, wasimame, na hawatolipwa ila kile walichokifanya. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hutobebeshwa mzigo ambao si wako, ambacho hujakifanya hulipwi, na ulichokifanya ndicho utakacholipwa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, chochote ulichokifanya cha kheri mwezi huu wa Ramadhani cha kheri utakiona na utalipwa, hakitopotea. Wallahu laysa bidhallamin lilabid, Allah hamdhulumu mja yeyote. Wanadamu wenyewe kwa wenyewe tunadhulumiana. Unaweza ukamdhulumu mtu mshahara wake, kakufanyia kazi, lakini ukamdhulumu maksudi kwa sababu ndio umeshikilia mpini. Lakini Allah laisa bidhallamin lilabidi, chochote ulichokifanya cha kheri utakiona na utalipwa. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yote atakachokifanya cha shari kakifanya yeye mwenyewe cha shari atakiona na atalipwa shari hiyo. Kwa hiyo kwenye mizani ya Allah hakuna kinachopotea. Man qama Ramadhana, wanasemeshwa waliosimama, na wako ambao hawajasimama, wao walihiari kukaa, wakakalia na sofa zao, wakaangalia na mipira yao, lakini hawakujua kwamba ayaman ma'dudatin, ni masiku machache tu ya kusimama, na hayo mengine ataendelea nayo. Masiku machache yanapita na yeye hakuna alichokifanya. Basi wale waliosimama, hani'an lakum, ni hongera kwao, na haitoki kwangu. Haya ni maneno yametoka kwa viongozi wetu waliotuelekeza dini hii, nini tufanye kwa wakati gani. Kisimamo ni usiku tena wa mwezi wa Ramadhani. Ukisimama usiku kwa mwezi ambao si Ramadhani, ni kisimamo kingine kitakuwa tofauti na hichi. Kwa hiyo lazima uchunge muda, lazima uchunge wakati, lazima uchunge fursa. Intihazul fursa, wal fursatu la tatakarraru, wal fursatu la taud walan tauda. Ukipata nafasi itumie, usipoitumia haitorudi tena. Hadithi ya tatu, Abu Huraira akasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote atakayesimama kwa lengo la kuitafuta Lailatul Qadr, nayo pia ni kifutio cha dhambi. Siku za Lailatul Qadr hazijapita bado, zipo, Na ndio zinapatikana ndani ya kumi hili la mwisho tulionalo. Ikiwa umesimama, hani'an lak. Ikiwa haujasimama, ittakhidh alfursa al'an, nafasi bado ipo, kwa sababu tumeambiwa tuitafute Lailatul Qadri, ima kumi lote la mwisho au zile siku za witiri za hizi siku tulizonazo ambazo tunafunga. Ayuha almu'min, ewe muumini wa dini ya Kiislamu, anta amanta billahi rabba, ndio ulioamini kwamba Allah ndio mlezi wako. Amanta bilislami dina, ndio umeamini kwamba Uislamu ndio dini yako. Amanta bi Muhammadin rasulan nabia, ndio umeamini kwamba Muhammad ndio kiongozi wako, ndio kioo chako. Kioo chako kinakuelekeza simama sasa uitafute Lailatul Qadr, muda bado upo. Na Ramadhani yote kwa ujumla wake thamani yake inapatikana ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Unaweza ukawa umefunga mpaka sasa, lakini thamani yenyewe ya mwezi wa Ramadhani inapatikana kwa sababu ndani yake pana Lailatul Qadr. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Na ikiwa pia sura hiyo hujaihifadhi, tutakuuliza kwa nini mpaka leo hujaihifadhi sura fupi kama hiyo. Tunauita mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ndani yake pameshushwa kitabu kitukufu ambacho ni Qur'an. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Ramadhani imeshushwa, ndio maana imekuwa ni mwezi mtukufu. Umeitwa utukufu kwa sababu tu ya Qur'an. Wal Qur'an kalamullah almunazzal, Qur'ani ni maneno ya Allah yaliyoshuka na yaliyoshushwa biwasitatu Jibril, kwa kupitia mwalimu anaitwa Jibril, ni malaika huyu. Kwa hiyo sisi tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umeshushwa Qur'ani, kitabu kitukufu, Qur'ani ambayo imeshushwa ndani ya masiku haya tulionayo, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ameishusha katika Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr. Tusiperuzi sana umuhimu na thamani ya Lailatul Qadr. Itosheke kwamba Lailatul Qadr khairun min alfi shahrin. Lailatul Qadr moja ni bora ibada kuliko mtu aliyofanya ibada. Usiku mmoja una thamani kuliko mtu aliyofanya ibada lailan wa nahara, sabahan wa masaa, kwa miezi 1000, miaka 83 na ziada. Yani mtu aliyofanya ibada miezi 1000 non stop, hapo hajaenda kazini, hajaenda shambani, hajaenda popote pale, yeye ni ibada, ibada, na yeye ni nyumbani kula, kurudi kwenye ibada, amekwenda kutawadha, amerudi kwenye ibada. Miezi 1000, miaka 83 bado hailingani. Yani thamani yake hiyo miezi 1000 haiwezi kulinganishwa na siku moja ulioitafuta kwenye Lailatul Qadr. Nafasi iliyoje! Ni promotion kubwa iliyoje hiyo katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi akrimna wala tuhinna, ya Rabbi tustiri, tukirimu wala usiudhalilishe. Umetupa promotion, maana yake nini? Kila mmoja Allah anataka aingie peponi bighairi hisabin. Allahumma ja'alna minhum. Allah tujalie tuwe miongoni mwa watakaoingia peponi wote, kwa sababu Allah hana makusudio kuwapeleka watu motoni. Siku moja ni sawa sawa na ibada ya mtu aliyoifanya miezi 1000. Hii ni promotion haijawahi kutokea, haijawahi kutokea, lakini tunayo katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.